My name is Akula Kula, the Prime Minister, Bunge la Wananchi. I would like to urge the security personnel. You still have time. Kama unaona hii mambo ya Kisumu iko mbaya, you can call off that meeting. You still have time. Let's avoid bloodshed. Let's avoid the loss of life of Kenyans. Tusipigane kifua hapa ati yo tunaenda Kisumu tutaona. Nyinyi mnajua Kisumu vile iko. Tafadhali kina Kanja na kila mtu ambaye wako kwa security, mkiona hii kitu inaenda kuumiza Wakenya, mkiona Wakenya wanaenda ku lose life, mkiona hii kitu italeta watu kukufa, maafa, tafadhali bado tunaweza stop. We can protect lives and property of the Kenyans, of the Kenyan people. Kwa sababu hii mambo watu wanapigana kifua hapa Nairobi, oh, sisi tunaenda, sisi tunaenda, babu aliishi Nyalenda, huko nyumbani nimekuwa na mambo si mzuri. So hii inaweza tu advise the security from the IG Kanja, CS Kipchumba Murkomen, the PS Raymond Omolo. Please, kama hii kitu mnaona inaenda kumwaga damu, ambieni Linda Mwananchi waanze hata na huko watulie, tulie kwanza, watu watulie. Hatuwezi kuincite watu alafu tuende pale watu wapigane. At the end of the day watu wanaenda kuumia, si hao kina Kanja, watu wanaenda kuumia si hao politician, watu wanaenda kuumia ni wananchi wa Kenya wenye wameenda pale kwa rally kusikia, wenye wanaenda wako na right yao ya kwenda kusikiza. So please, na wananchi msikuwe incited ati mwende mpigane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu at the end of the day wewe utapoteza mama yako, utapoteza ndugu yako, au watu watarudi kwa nyumba wakiwa sawa. Tukimalizia hiyo, nataka kuongelea hii mambo ya William Samoei Ruto. Nakumbuka wenzetu walituambia Yesu anakuja kama mwizi, na msisahau Yesu amekuja kama mwizi na sasa tuko na Yesu ashafika, na Yesu anatusaidia. Rironi Mau Summit Road tunaona, affordable housing tunaona, extension of railway SGR tunaona. So tafadhali tualawini tukae na Yesu mwenye mulisema atakuja kama mwizi, ndiye alikuja kama mwizi, lakini tumerealize ni Yesu. Sasa tafadhalini tualawini tukae na Yesu, ndio pia sisi next time, hata pia sisi tukiwaambia mtatusikia, kwa sababu tusikuwe watu tunabadilika. Mimi nakumbuka 2022 nilijaribu hadi nalia nasema peni Raila hii chance, lakini mkatuambia wenyewe, na nikasoma Biblia na ni mambo ya Mungu, mambo matakatifu yenye natoka kwa Biblia inasema Yesu siku ambayo anarudi atarudi kama mwizi. So Ruto alikuja na ni Yesu na amerudi kama mwizi, lakini saa hii tumeona anafanya kazi. Tafadhali wacheni tukae na Yesu kidogo, tukimaliza tutaonana. Asanteni sana.